Tume inafanya haya yote kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Na kwa kuwa ni taasisi pekee ya utafiti ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria, basi tume haina budi kushirikiana na wadau pale ambapo inafanya kazi zake. Sasa leo tumekutana hapa kwa sababu kubwa moja. Mtakumbuka tarehe 13 mwezi huu, mwezi uliopita, maanake mwezi wa 4, wakati Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano, alipokuwa anawasilisha au mjadala ulipokuwa unaendelea bungeni kuhusiana na hotuba ya bajeti ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na ofisi yake, bungeni kuliibuka mijadala mingi. Ikizingatiwa kwamba ofisi ya Waziri Mkuu ni mratibu wa shughuli mbalimbali za serikali, mijadala iliyoibuka miongoni mwake ilikuwa ni swala zima la mmomonyoko wa maadili, kwa maana ya makosa ya jinai ambayo yanatendwa na ambayo yanaendelea kuongezeka na kushika kasi, lakini pia mmomonyoko wa maadili ambao umeonekana kushamiri siku za hivi karibuni hapa nchini. Sasa miongoni mwa michango ya wabunge ambayo ilikuwa na hisia kali, Mheshimiwa Spika tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka huu akaiagiza serikali kupitia Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania ifanye utafiti wa kina ili kuangalia na kubainisha upungufu uliopo kwenye sheria zetu kwenye haya makosa yote yanayohusu mmomonyoko wa maadili. Tukienda kwenye Penal Code, maanake tunaongelea sehemu ile ya 15 ambayo inaanzia kifungu cha 129 mpaka 162. Kwa hiyo mle yameorodheshwa makosa mengi yanayohusu ukiukaji wa maadili, yakiwemo haya masuala ya ushoga ama ulawiti ama kuingilia kinyume na maumbile na makosa mengine ya kubaka na yanayofanana na hayo. Sasa Waziri Mkuu wakati anahitimisha bajeti pia akaiagiza tume pia kufanya kazi hiyo kwa kuwashirikisha wadau mbalimbali. Sasa kwa mujibu wa kifungu cha 8 cha sheria ya Tume ya Kurekebisha Sheria, waziri kwa mamlaka yake baada ya kupokea yale maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu akaiandikia rasmi Tume ya Kurekebisha Sheria, kwa sababu ni kupitia kwa waziri ama mwanasheria mkuu wa serikali tume inaweza ikatekeleza majukumu hayo, ama tume kwa initiative za kwake yenyewe. Sasa tarehe 18 tulipokea maagizo na maelekezo sasa ya kimaandishi rasmi kutoka Wizara ya Katiba na Sheria kwa Mheshimiwa Damas Ndumbaro, Waziri wa Katiba na Sheria, ikisema tuanze kazi ya utafiti wa kina. Sasa tukasema kwamba mahali pazuri na sahihi pa kuanzia ni kwa watu ambao wanashughulika na haya, kwa sababu haya ni makosa mengi yamebainishwa kwenye vile vifungu vya 129 mpaka 162. Tukasema ni vema tukaanza kukusanya maoni na kupokea taarifa mbalimbali za kitakwimu kwa watu wanaoshughulika na hayo maswala. Na kwa kuzingatia upana wa nchi yetu, tukaona kwamba sisi tuliokaa hapa ndio watu mahususi wa kuanza nao, kwa maana tutapata taarifa hapa za nchi nzima kuhusiana na masuala ya upelelezi, changamoto zilizopo na vitu kama hivyo. Lakini pia tutapata taarifa za namna mashtaka ya hawa watu yanavyoendeshwa, ili kuhakikisha kwamba sote kwa pamoja tunafika mahali pa kuzuia na vitendo hivi vya mmomonyoko wa maadili, lakini pia na kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa ni mahali salama kwa kizazi chetu na kizazi kinachokuja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo hapa haswa ni hilo, ili tume iweze kupata taarifa zitakazowezesha kufanikisha utafiti wa kina.
Kwa Kikao kazi hiki licha ya kuwa na maelekezo kama alivyosema katibu mtendaji, lakini jitihada za makusudi za kukusanya watendaji kwa level ya mikoa kwa namna hii, mimi nikupongeze na kukushukuru sana katibu mtendaji. Naamini maazimio ya kikao kazi hiki yatakuwa na matokeo chanya kwenye kutuwezesha kupata sheria bora zinazosimamia maadili katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi tumekuwa tukisimamia makosa ya jinai kwa maana ya upelelezi lakini na uendeshaji wa mashtaka haya. Ni ukweli usiopingika kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa sana la makosa haya yanayogusa maadili katika nchi yetu. Kumekuwa na ongezeko kubwa sana la makosa ya ulawiti, makosa ya ubakaji na makosa mengine ya ukatili wa kijinsia. Makosa haya yako nchi nzima, japo kuna mikoa na sehemu chache yanaonekana yako zaidi, lakini ni tatizo kubwa kwa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mathalan katika wilaya ya Kigamboni, mashtaka ambayo yako mahakama ya wilaya ya Kigamboni leo karibu 40% ni makosa ya namna hii. Unaweza ukaona na namna ambavyo tatizo hili lilivyo kubwa. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kikao hiki ni muhimu sana kwa sababu kitatupa mwanga, lakini pengine kutuonyesha njia ya kupata ufumbuzi wa namna bora ya kukabiliana na janga hili ambalo sasa linalikabili taifa letu. Niwaombe ndugu zangu washiriki, tujadili kwa uwazi lakini kwa kina kama alivyosema DCP Ambika, kwa sababu maazimio ya kikao hiki yatatusaidia sana. Na mimi nikuhakikishie mwenyekiti na katibu mtendaji, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka itakuwa tayari kabisa kushirikiana kwa namna yoyote, hata baada ya kikao kazi hiki. Kama kuna kitu kingine kitahitajika, basi sitakuwa tayari kabisa kushiriki kikamilifu, kwa sababu mchakato huu mwisho wake ni kutuletea sheria bora ambazo zitalisaidia taifa letu. Basi baada ya kusema